Leo ni Jumamosi ya Septemba 21, 2019. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Jina langu Mahija Zayumba, naomba nikukaribishe sana katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Serikali imesema kamwe haitawatupa mkono wakulima wa pamba licha ya mgogoro uliopo mwaka huu kwenye soko la dunia baada ya bei ya zao hilo kuyumba kwa sababu ya mnyukano wa mataifa makubwa ambao ndio wanunuzi wakubwa wa zao la pamba. Taarifa ya Emmanuel Ibrahim kutoka Geita hapa inasomwa na Jacqueline Kombe.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa wakati akizungumza na wakulima wa zao la pamba pamoja na wafanyakazi wa chama kikuu cha ushirika wilayani Chato, ambapo amesema Marekani na China ambao ni wanunuzi wakubwa hawaagizi tena.
Ila mgogoro tuliopata mwaka huu ni kwamba kwenye soko la dunia bei ya pamba imeyumba sana, yaani kwa sababu tu wakubwa huko wamegombana, Marekani na China hawaagizi tena pamba, kwa hiyo tunapata shida kidogo. Ndio kwa sababu mwaka huu kumeona kusuasua, vinginevyo pamba yote imeshanunuliwa.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu akawataka viongozi wa chama cha ushirika Chato kuwa na usimamizi mzuri na wasiwe kama viongozi waliopita ambao baadhi yao walikuwa waongo na wala fedha za ushirika.
Usikubali kuuza chini ya shilingi 1200 kwa sababu hawa tunawapa fedha ya kilo zilizopo mara 1200. Kwa hiyo kilo zako hizo tulizidishie huku, fedha ipo. Mtu asikie kwambia nipe 800, hata kama una shida, wala haichukui muda mrefu, utapata fedha yako.
Na kimeendelea kununua pamba, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kusaga na kukoboa pamoja na kuchakata mpaka mwaka 1992. Baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakikuweza tena kuchukua pamba wala kusafirisha pamba wala kukoboa pamba.
Baadhi ya wakulima wamezungumza na Clouds TV. Swala kubwa ni namna ambavyo hawapati fedha za mauzo ya pamba licha ya kwamba imekuwa ikinunuliwa.
Maana mpaka sasa hivi watu hatujaandaa mashamba ili tulime ile pamba kwa sababu ya kutokuwa na pesa.
Lakini tulipigiwa simu na wahasibu wanatuambia kwamba fungu la Izumacheli limetoka, mje fuata hela zenu, lakini mpaka sasa hivi hatujapewa hela yetu. Mpaka muda huu tunawayawaya hapa Chato, hatuna pa kukaa, hatuna pa kula. Sasa naomba kama kweli watu pesa imeshatolewa ambayo iko maghalani kule, Waziri Mkuu atuombe wale tuliouzia pamba uhasibu, tufahamu kwa nini wanatusumbua hivi.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa hapa nchini TAKUKURU imeonya vitendo vya rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa na kuwataka wagombea wa nafasi tofauti pamoja na viongozi wa vyama vya siasa kutokutoa wala kupokea rushwa. Rahel Chizoza anafafanua zaidi.
Huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakitajwa kuvuruga chaguzi ni masuala ya rushwa. Ili kuepuka hilo katika uchaguzi huu, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Tanzania TAKUKURU imekutana na waandishi wa habari ili kueleza mambo ambayo yanaashiria uwepo wa rushwa katika chaguzi. Kaimu mkurugenzi wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo anaeleza ni vitu gani ambavyo vikifanyika vinaonyesha kwamba mgombea au wapiga kura wamejihusisha na vitendo vya rushwa.
Mpiga kura kushindwa kujiandikisha katika daftari la mpiga kura kutokana na kuhongwa na hivyo kupoteza haki yake ya kushiriki kwenye uchaguzi. 2. Mgombea kujitoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi kwa kuwa tu amehongwa. 3. Kutumia njia za rushwa kuandaa kundi au watu wa kufanya vurugu kwenye mikutano ya kampeni ili mgombea mwingine asipate fursa ya kujinadi kwa wapiga kura na wananchi kwa ujumla.
Brigedia Jenerali Mbungo anaeleza ni hatua gani TAKUKURU anachukua ili kuhakikisha rushwa haihusiani na uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu.
Tunawaomba Watanzania watege masikio yao ili kuhakikisha wanapata elimu hii muhimu kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu.
Kutoka TAKUKURU nimepita katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam kuzungumza tu na wananchi ili kujua nini athari za rushwa katika uchaguzi.
Rushwa ina athari kubwa kwenye uchaguzi kwa sababu inapelekea kupata kiongozi ambaye hastahili. Unakuta mtu anatumia rushwa ili aweze kupata uongozi. Kwa hiyo inawezekana hana karama ya uongozi, hastahili hicho cheo, lakini kwa sababu anatumia pesa na rushwa zingine anajikuta anapata uongozi.
Watu wanaotoa rushwa ili wachaguliwe, baadaye wanakuwa ni viongozi wabaya na wakishachaguliwa hawaonekani tena. Kwa hiyo waepuke kupokea rushwa, wachague viongozi walio sahihi.
Kazi kwako mwananchi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Nadhani umesikia tu kwamba nini athari za rushwa. Iwapo utachagua viongozi kwa kutoa au kupokea rushwa, nini kitakupata? Epuka kutoa rushwa au kupokea rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi ni Recho Chizoza.
Asante sana Recho Chizoza. Rushwa ni wanasema rushwa ni adui wa haki. Kwa hivyo katika kipindi cha uchaguzi mara nyingi kunakuwa na shamra shamra za namna hiyo. Kwa hivyo jihadhari, chagua kiongozi ambaye unaona anafaa kukuongoza na sio ununuliwe. Tanzania imeungana na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya amani, huku waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira George Simbachawene akieleza kuwa mabadiliko ya tabia ya nchi yamekuwa yakisababisha kutokea kwa vurugu zinazohatarisha uwepo wa amani kwa baadhi ya mataifa, hali ambayo huwakosesha wananchi huduma za msingi. Kutoka mkoani Dodoma, Sharifa Mdeme ametuandalia taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Haris Kapiga.
Katika siku za karibuni, suala la mabadiliko ya tabia nchi limekuwa likipigiwa chapuo ili kuzuia athari zake zisijitokeze. Kutokana na umuhimu huo, dunia leo inaadhimisha siku ya amani, huku ujumbe mkubwa ukihusu mabadiliko ya tabia nchi, hali ambayo imemfanya Waziri George Simbachawene kutumia maadhimisho hayo kueleza kuwa chanzo cha kupotea kwa amani katika nchi mbalimbali sio ugomvi wa kisiasa, bali ni kukosekana kwa mahitaji ya msingi.
Hali ikibadilika, watu wakawa na njaa kwa mfano, ni lazima binadamu hawezi kukubali kufa, atakitafuta kwa nguvu yoyote. Anapokitafuta kwa nguvu yoyote, maslahi ya njaa yake itagongana na maslahi ya mwingine mwenye chakula, amani itatoweka.
Amon Manyama ni kaimu mratibu mkazi wa UN Tanzania na Stella Vuzo ni afisa habari kituo cha Umoja wa Mataifa Tanzania, ambao wenyewe wamesema kwamba hali ya mabadiliko ya tabia nchi inapaswa kuchukuliwa hatua.
Amani ni msingi wa shughuli zote katika Umoja wa Mataifa na duniani kote. Na tunafahamu kwamba amani ni zaidi ya dunia ambayo haina vita.
Tusipokuwa makini, tutaingia kwenye migongano ambayo itakuwa inasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kutakuwa na rasilimali chache na italazimu kila mtu kujitahidi kupata walau kiasi fulani.
Wakati maadhimisho hayo ya siku ya amani yakifanyika, Rotary Club wameamua kuyatumia kuandaa mbio za mbuzi ili kuwasaidia wananchi kwa kutekeleza miradi ya jamii.
Mapato yote ambayo yatapatikana siku ya leo yanaenda katika kutoa misaada ya kijamii, misaada ambayo kama Rotary Club of Oyster Bay tunafanya.
Mashindano yanatuwezesha sisi kama klabu ya Rotary na Rotary kiujumla kutekeleza miradi yetu ya kijamii.
Sio mara ya kwanza kwa Rotary kutekeleza miradi ya kijamii. Helga Mutafungwa ni meneja wa mradi huo, anaeleza namna miradi hiyo ambayo ilifanikiwa kwa nyakati zilizopita.
Mwaka jana tuliweza kutoa scholarship ya wanafunzi karibia 50 wa vyuo vikuu. Kwa hiyo waliweza kuendelea na masomo yao kutoka 2018, 2019, na tunategemea mwaka huu pia tuweze kuendeleza katika mwaka unaofuata.
Jeshi la polisi nchini limetakiwa kudumisha nidhamu kwa vitendo kufuatia baadhi ya askari wa jeshi hilo kukinzana na baadhi ya taratibu, suala ambalo limetajwa kuwa ni uvunjifu wa amani ndani ya jeshi hilo la polisi. Hababi Mohamed kutoka Arusha ametuandalia taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Nurdin Kabwanga.
Jeshi la polisi nchini limetakiwa kudumisha nidhamu kwa vitendo kufuatia baadhi ya askari wa jeshi hilo kukinzana na baadhi ya taratibu, suala ambalo limetajwa kuwa ni uvunjifu wa maadili ndani ya jeshi hilo. Mkuu wa jeshi la polisi Simon Sirro ametoa agizo jijini Arusha baada ya kukabidhi nyumba 6 za makazi ya askari polisi, ambapo amesema wapo miongoni mwa askari wanaodiriki kuuza sare za jeshi hilo kwa tamaa ya kujipatia fedha.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu anatuamini sana polisi, sana sana sana. Kwa hiyo shida ambayo inatusumbua ni baadhi ya askari wachache wanauzia askari wenzao uniform. Hapo ndio tunaanza kutengana, hapo ndio tunaanza kuleteana chuki. Kwa hiyo kama mna mjinga anataka aende kwa shangazi yake, aendelee kuuza uniform, aendelee kununua uniform. Nimekwenda Zanzibar, nimewaambia, na ninaposema hivi kuna wengine wako mahabusu sasa.
Baada ya nyumba hizo kukabidhiwa, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo akatumia fursa hiyo kusisitiza suala la uzalendo, amani, usalama, ikiwemo kusimamia sheria kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Najua nyinyi kama askari hamna vyama. Kazi yenu nyinyi ni kuhakikisha kunakuwa na usalama, usalama wa raia na mali zake. Kazi yenu nyinyi ni kuhakikisha watu wanakwenda kujiandikisha bila kujali itikadi za vyama vyao.
Clouds TV imezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha akiwemo Shaban Nasoro pamoja na Opiniel David kuhusu maadili ndani ya jeshi la polisi.
Mhalifu anapokamatwa kama hivi ameiba toyo au kaua, kaenda kumwibia mtu atoyo kaua, alafu akaja akadakwa kama hivi, ndio yeye anaenda kituo cha polisi. Baada ya kufika kituo cha polisi, alafu anakuja anaachiwa, unamkuta tena mtaani, na maana kazi yake ataendelea nayo.
Kiukweli mimi naipongeza serikali yetu, maana sasa hivi polisi wanavyofanya kazi kiukweli sio mbaya sana, ila namshukuru Mungu serikali inapambana kiukweli, kiujumla.
Kwa mujibu wa Kamanda Sirro, Tanzania ina askari wa polisi wapatao 30,000 huku uhitaji wa makazi ya askari ikiwa ni changamoto licha ya nyumba 400 za awali kuzinduliwa mkoani Geita na Rais Dr. John Magufuli.
Baada ya kutoka Arusha, tuelekee mkoani Iringa sasa, ambapo huko Iringa maonyesho ya utalii kanda ya kusini yameendelea tena leo katika halmashauri ya manispaa ya Iringa, yakiwa na lengo la kuvutia watalii kujionea yaliyomo kwenye ukanda huo. Kijakazi Yunus ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni siku ya pili ya maonyesho ya utalii kusini ambayo yanaendelea hapa katika halmashauri ya manispaa ya Iringa. Na leo hii tunapata ugeni waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Jafo ambaye anasisitiza kuhusiana na swala la kukuza utalii nyanda za juu kusini.
Hii ni fursa kubwa sana ya kuwa na forum kama hii, kwa sababu wao kuna mfano, kuna vikundi vya vijana, vikundi vya kina mama wanaweza wakaamua sasa kujiwekeza katika shughuli za biashara na ujasiriamali. Lengo ni kuwasaidia watalii katika kupata vyakula na vivutio mbalimbali. Kwa hiyo ni jukumu la watu wa huku kuweza kuchangamkia fursa.
Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda anatoa wito kwa sekta binafsi kuhakikisha wanakuja kuwekeza nyanda za juu kusini.
Watu wengine wakifika airport, wakifika wapi, basi watakuwa wanakuja kusini, lazima wapitie Morogoro, na mara nyingi wanapitia katika mlango ule wa Udzungwa. Lakini vile vile kuna manufaa ambayo yanapatikana kwa maana kwamba hifadhi zetu ambazo zipo pale Morogoro vile vile zinaonekana.
Kwa wilaya yangu mimi ya Kilolo tutanufaika sana, kwa sababu sisi wilaya ya Kilolo ndo lango la kuingilia mkoa wa Iringa, na kama ambavyo unaona ukitoka kule Mikumi unaingia Ruambuyuni, unakuja Kitonga, unakuja Ilula, all the way ni maeneo mengi yapo kwa ajili ya kuwekeza, ambayo na mimi natamani yale maeneo ambayo sio hifadhi ya misitu na ambayo sio hifadhi za taifa, natamani sana kuyaona yanabadilika kuwa sehemu za uwekezaji.
Na vijana wametakiwa kuacha kukaa vijiweni wakisubiri kuajiriwa na badala yake wajiajiri kupitia fursa mbalimbali ikiwemo ya Jatu, ambayo fursa hiyo hujihusisha na uuzaji wa bidhaa za chakula na kupata faida bila kujali kama mhusika ana shughuli nyingine. Rahel Chizoza ameandaa taarifa hii inayosomwa na Haris Kapiga.
Kula ulipwe ndiyo kauli mbiu ya asasi ya Jatu ambayo imekuwa ikitoa ajira kwa vijana kupitia uuzaji wa bidhaa za chakula kwa jamii. Afisa utawala wa Jatu Esther Philemon anaeleza namna vijana wanavyonufaika na mpango huo.
Tuseme umenunua kidumu cha mafuta ya alizeti kinauzwa shilingi 20,000, lakini faida yake pale ni shilingi 2,000. Kwa wewe kama mteja wetu tutakupa shilingi 200, yani 10% ya ile faida. Na tunasema ulipwe na utokomeze umaskini, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya masoko ya mtandao.
Mary Richard na Hussein Msemwa ni miongoni mwa vijana wanaojihusisha na mpango huo. Wanatoa rai kwa vijana wenzao kujituma huku wakieleza namna wanavyonufaika.
Sasa hivi nina uwezo wa kulipwa gawio kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo ninapata kipato kingine cha ziada tofauti na ule mshahara ambao ninautegemea.
Kikubwa anachoweza kuwasisitiza vijana ni waweze kuelewa kwamba ajira sio lazima uwe ofisini, sio lazima uende kila siku ofisini. Kikubwa ni kuweza kutambua unahitaji kufanya nini kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana ziko mtaani. Mfano wao ni kama hii fursa ambayo inapatikana hapa Jatu.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Jatu Dr. Zaipuna Yona amesema kwamba kinachofanywa na Jatu ni uwekezaji na sio biashara, na hii kutokana na kujihusisha na mfumo mzima wa uzalishaji mpaka kwenda sokoni.
Jatu inakufanya uwe mwekezaji, unamiliki mnyororo wa thamani wote. Unamiliki ardhi, unalima kama mwekezaji. Unasafirisha, unaenda kwenye kiwanda, kiko pale pale kwenye shamba, inachakata bidhaa. Ni wewe Jatu, unatoka hapa inaenda sokoni. Soko ni nani? Unakula.
Kupitia mpango huo, wakulima wote wanaoendesha kilimo biashara wametakiwa kutafuta masoko kabla ya kulima ili kujua mahitaji ya soko.
Taarifa hiyo inahitimisha habari Tanzania. Tuangalie jicho lake Mwewe sasa.
Wengi mnaposikia kuhusu vumbi, kumbukumbu ya kwanza inayowajia ni kuhusu eneo la Tora Bora. Tora. Kwa wale wasiojua, Tora Bora lilikuwa eneo la milima huko Afghanistan lenye mapango mengi, ambapo kiongozi wa juu wa kundi la Taliban Osama bin Laden na viongozi wa ngazi ya juu wa kundi hilo ndipo ilikuwa maskani yao. Basi kwa hapa Tanzania unaweza kuiona Tora Bora huko katika barabara ya kutoka Mrombo Oljoro mkoani Arusha, kama unaelekea Simanjiro mkoani Manyara. Huwahusika na hapa ndipo vumbi lilipozaliwa na kuleta adha kwa wakazi wa Mbuyuni na kijiji cha Mirongoine wilayani Arumeru. Licha ya ubovu huu, lakini wahusika mmekuwa mkikusanya ushuru kutoka kwa madereva wa malori haya ya mchanga na kokoto kila anapopakia hapa Tora Bora. Hivi kama hali hii ni msimu wa kiangazi, hali itakuwaje msimu wa mvua za vuli utakapoanza? Mmeliwaza hilo jamani? Ni wazi huduma ya mawasiliano kutoka upande mmoja kwenda mwingine zitakoma hapa. Mtafanyaje zikishakoma huduma hizo? Mbali na hilo, Mwewe anawakumbusha wahusika kuwa na moyo wa huruma kwa wanafunzi hawa wanaokwenda shule kupata elimu. Tambueni nao wanahitaji barabara bora ili mabasi yaliyoacha kuja huku yarudi kutoa huduma. Kutoka barabara ya Mrombo Oljoro mkoani Arusha, kama unaelekea Simanjiro mkoani Manyara, Mwewe ameonesha, alafu huyo.
Baada ya jicho hilo la Mwewe, tupate mapumziko kidogo, na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.